Kwa amecheza jana na leo.
Ni mchezaji ambaye anacheza kwa utoto mwingi. Na ni mchezaji ambaye anatumia nguvu kuliko akitumiwa tiketi na watani.
Sadun.
Njoo Dar es Salaam.
Ah.
Wewe hayo mambo ya juu hii.
Wewe. Au mimi siyafahamu. Kumbe watu wakaambia njoo mjini kwanza.
Hawezi kuyajua. Njoo Dar es Salaam. Proposal iko mezani. Huenda dirisha dogo Simba kaongeza wachezaji. Sisi tukicheza na Azam, tena hii kuanzia leo kaa nalo. Tucheze na Azam. Kuna timu tunacheza nayo. Wana Simba wakifungwa wanaenda mbali mpaka wanamtoa mchezaji wao kafara.
Sababu kibao. Wanamuita Matatu.
Wanamuita asubuhi wakamchukua na ndege mpaka Kigoma. Wao walitarajia nini?
Hivi wanaogombania ni wanne.
Yanga na Singida. Hao wengine hawa ni 20 kwa 20. Wewe kiko wapi? Umetubania sisi umeenda kumpa nani?
Mtoto 2000.
Mtoto 2000.
Mapema mapema leo nimekuja kuonana na ndugu yangu Dosa. Mimi napenda kumuita Dosa Mavambo japo yeye alishaniambia jina halipendi. Kwa hiyo lakini shwari.
Kwa niambie. Mungu anasaidia.
Bwana mmepasuka baada ya muda mrefu watu walikuwa wanasubiri, hatimaye mmekubali na nyewe kipigo kwa Azam. Mzizima Dabi ulichunguza eh?
Niliangalia zote dakika 90.
Dakika 90 zote. Kipi kilikuvutia zaidi kwenye Mzizima Dabi ukiachana na kufungwa ambako kumewavutia wengi? Najua haujavutiwa na kufungwa, lakini kipi kilikuvutia kwenye dakika 90 za Mzizima na kipi ambacho hakikupendeza kwenye dakika 90 za Mzizima? Dosa Mavambo.
Mimi nampa pongezi Azam FC.
Unampa pongezi.
Yep. Mechi nzuri ametupa.
Kwa ndio.
Mechi nzuri, amecheza vizuri, muhimu pointi 3 na amezipata. Hayo mengine sijui hivi sijui hivi, yote ni mambo tu ya kawaida, lakini alichokifanya Azam alikidhamiria kwa muda mrefu na amekwenda kukipata.
Alikidhamiria kwa muda mrefu, ukimaanisha nini?
Sana sana. Unajua mechi ambayo tunakwenda kucheza na Azam, mechi ya ngao tukamfunga chuma 4. Azam aliumia sana.
Aliumia
Sana. Huwezi mechi ya fainali kama ile unakuja unafungwa chuma 4.
4.
4.
Yaani kama uonyeshi upinzani hivi.
Na Yanga walimpelekea moto ile mpaka wale kina Diaby ikawa wanajifunga wenyewe.
Ilifika wakati mpaka unaona kama Yanga wanatamani dakika zingeongezwa zaidi. Yaani cheza hata 180 hivi.
Na Azam walitamani mpira uishe dakika yoyote.
Ili wakapumzike.
Ili wakapumzike. Wewe unafungwa alafu watu wanakupelekea moto namna moja.
Yaani wewe huponi.
Acha masiara. Mimi nawapongeza sana Azam.
Kutoka pale wakaamua kufanya homework.
Sana.
Lakini wengi tulitegemea hata kabla ya mchezo kwamba Azam itakuwa yale yale ya ngao.
Dharau hizo. Dharau. Mimi kuna jamaa wangu mmoja nilimwambia Yanga akishinda michezo miwili, na nafikiri wewe niliwahi kukwambia.
Uliniambia kwamba mechi ya mwisho ambayo inaweza ikaonyesha taswira ya ubingwa ni Fountain Gate, ya Black Star na Azam FC.
Na Singida na Azam FC. Mechi mbili. Singida akimfunga na Azam, Yanga anakwenda kuwa bingwa. Lakini sasa hivi bado 50 kwa 50.
50 kwa 50. Ukimaanisha ya kwamba wale mnaogombania ubingwa wameongezeka kutoka Simba na huyu Azam aliwafunga au ni Simba yule yule?
Na Singida Black Stars.
Unamuongeza. Kwa sasa hivi wanaogombania ni wanne.
Yanga na Singida. Hao wengine hawa ni 20 kwa 20.
Yaani atakayechukua ubingwa ni Yanga au Singida?
Ya.
Wewe Dosa.
Singida akikaza, shida wachezaji hizi timu nyingine zinacheza kwenye michezo ya kisiasa. Lakini kwa performance Singida alionyesha dhidi ya Yanga, kama akikomaa vile vile hakuna mtu wa kumsumbua.
Kama akikomaa.
Kama akikomaa vile vile. Umemwona mechi ya Coastal?
Nimemuona.
Alichokifanya umekiona?
Solo.
Akieleweki.
Ni nguvu aliyoitumia kwenye mechi yenu ama ule ndio uwezo wake sasa kawaida?
Mmoja alitaka ku prove wrong watu wengi walikwenda kumwambia Singida, wewe ni tawi la Yanga.
Ndio ambayo alikuwa akizungumzwa kabla ya mchezo yale.
Yaani kuna watu wengi hususan watani waliamini miongoni mwa timu Yanga ndio kuchukua pointi 3 kwa rahisi ni kwa Singida Black Stars. Mmoja wakaona ushirikiano wao na Mwigulu Nchemba. Unanielewa hilo? Kwa hiyo lile lilipelekea Singida wakasema hivi, twende tukang'ate meno. Na Singida hawakucheza rafu. Singida walicheza tough game.
Hawakucheza rafu.
Wamecheza tough game.
Mbona mimi nilichokiona pale ilikuwa ni mikasi.
Amna.
Watu wanaingia uvunguni.
Shehe babu, ile ni tough.
Ile ni tough game.
Tough game. Tough game unaweza ukachezewa ukaona kama vile kile unachofanywa sio sahihi.
Walikuwa wanatolewa watu sababu anaingia mwingine anatolewa tena aliingia.
Hatari hiyo babu.
Oya ile mechi.
Kwa hiyo Singida walipiga, waling'ata meno ile mbaya. Na maana walihitaji wao kuwafunga Yanga. Na wangewafunga Yanga maana wangezima story zote hizi. Mmoja alikwenda kumhakikishia kwamba Mwigulu alikuwa ni kiongozi sahihi kwa Singida Black Stars. Lakini kwa bahati mbaya walizidiwa ubora na wachezaji wa nani? Wa Yanga. Ndio maana Yanga wakafanya substitute mbili.
Wa Yanga.
Akaingia Mzize, akaingia na nani? Na Pacome. Pacome akaenda kuimaliza.
Mechi.
Lakini kuna watu walicheza dakika zote mle ndani kwa hamna wanachokifanya.
Maana yake ni kwamba kama zisingekuwa sababu ambazo zilikuwa ndio mabadiliko yenyewe, huenda ile mechi ingeisha vile vile.
Hakuna nafasi zilizotengenezwa zaidi. Kwa sababu wale jamaa walikuwa wanacheza block game alafu tough game. Na ndio maana hata goli ukiliangalia, goli limepigwa mbali.
Yaani mtu aliamua kufanya maamuzi yake binafsi.
Sababu mbele uingii. Kuna jamaa mmoja alifunga kama usongo hivi.
Mweusi.
Baki.
Akasema hapa bwana, mimi hamna anayepita hapa. Dosa.
Nabii.
Turudi hapa kwa Mzizima Dabi. Red card ambayo ilitolewa kwako ilikuwa sahihi?
Kwangu sawa.
Ilikuwa sawa?
Sawa kabisa.
Sawa eh?
Sawa kabisa.
Upande wa pili unamchukuliaje Baka? Kile alichokifanya kilikuwa ni kwenye kuiokoa timu ama ni moja kati ya mistake ambazo mchezaji yote anaweza kazifanya?
Baka alihitaji kuiokoa timu. Lakini kwa bahati mbaya hakwenda na spidi ya nani? Ya mwamuzi. Lakini lengo kuu la Baka ilikuwa ni kuhakikisha kufanyaje? Anaiokoa timu. Kwa sababu yule jamaa angepita pale angekwenda kufunga. Kwa hiyo alichofanya amecheza kwa kuisaidia timu yake. Na ndio maana baada ya pale amefanikiwa pale. Goli limekuja kufungwa kwenye tukio jingine. Lakini red card ya Ibrahim Baka alistahili kupewa. Kuna watu wanaikataa.
Wengi tu hata pale pale kwanza uwanja ulishtuka baada ya kuona nyekundu, hakuamini watu.
Yaani watu wanaamini ukipewa red card mpaka ucheze rafu ya ajabu sana. Lakini red card kuna kanuni zinasema wewe ukiwa ni mtu wa mwisho unastahili kupewa. Hiki ndio kitu kilichokifanya Ramazan Kayoko kuingia kwenye maandamano. Ramazan Kayoko alistahili kumpa yule Abdulrazaki Hamza red card moja kwa moja.
Mechi ya dabi ile naikumbuka.
Unaikumbuka ile mechi? Kwa hiyo Kayoko kile ndio kilichofanya watu wengi wamuone amechezesha ovyo, na mpaka leo yuko kwenye kikaango.
Kikango bado
Mpaka leo yuko kwenye kikaango. Nafikiri atapewa hizi mechi tena?
hawezi kupewa eh?
Hawezi kupewa. Lakini Arajiga alichokifanya amesimamia sheria 17 za mpira.
Za mchezo ndio
Bwana Ibrahim Baka wewe umemvuta huyu. Na huyu alikuwa anakwenda kufunga. Na baada ya ile tukio Ibrahim Baka kuonyeshwa kadi, umemwona alichokifanya? Aliwafanyia hivi. Maana yake nini? Aliamini mimi nilikuwa na kwenda kuisaidia timu, lakini nimetumia wakati sio sahihi kufanyaje? Kumvuta yule jamaa. Lakini yote kwa yote nampongeza sana Ibrahim Baka. Ni miongoni mwa beki bora sana kwenye nchi yetu.
miongoni mwa mabeki bora tena umndani tegemezi.
Sana. Humu ndani tegemezi. Hakuna mwingine atakaye kumweza kwenye nafasi ile Baka.
Dosa, kuna kipindi sasa baada ya kutoka baada ya kupata goli Azam, ni kama muda wote walikuwa wako nyuma, yani muda wote wanakaba, muda wote wamepaki basi. Ile ilikuwa ni plani ya mwalimu ama kuzidiwa sasa na Yanga
Shida ya Azam. Shida ya Azam, yani wana mambo mengi ya hovyo.
ya ovyo.
Sana.
Ukimaanisha nini ovyo?
Umeona Yanga? Yanga ukija kama ulichelewa kuja kuangalia ile mechi, Yanga ilikuwa haionyeshi athari yote ya kupewa kadi nyekundu.
Ulikuwa uwezi ukagundua kama wako pungufu.
Hata kidogo. Yanga anacheza kwa spidi ile ile aliyoanza nayo. Mimi ile kadi ningeumia zaidi angepewa Max Nzengeli.
Kwa nini?
Kwa sababu ni mchezaji ambaye anazunguka eneo zima la uwanja. Sijui unanielewa? Kama angepewa yule timu pengine ingesheki zaidi. Lakini katoa Ibrahim Baka, mwalimu Gamondi akamwambiaje? Max switch pembeni. Max anacheza pembeni lakini anakwenda mpaka juu.
Juu.
Kwa hiyo kama angepewa Max tungeathirika zaidi kwenye ule mchezo kuliko Ibrahim Baka.
Kwa pale ilionekana kama vile yani Yanga hawajachukua kadi. Na kama ulivyosema kwamba kama ungechelewa kuja kucheki mchezo, ungekuja labda dakika kama 50 ungesema mbona Azam wanaongoza afu wanapaki basi.
Azam walikuwa wanacheza mchezo wa counter attack, lakini bahati mbaya kuna wachezaji wao wamecheza chini ya kiwango sana. Mfano, sijajua kwa nini mwamuzi nini kocha wa Azam alimbakisha Nado, sijajua kwa nini kocha wa Azam alimbakisha nani yule Saduni.
Kwa nini unahisi kwa nini?
Sijajua, inawezekana nje hakuna watu wengine. Lakini wachezaji ambao wamecheza kitoto, kama wangelikuwa wana ubora kama kina Stephane Aziz Ki, Yanga angefungwa zaidi ya goli 2 au 1.
Kama ungekuwa na ubora, lakini unahisi kweli pale Azam kuna mchezaji wa kulingana ubora na Stefani hivi?
Amna.
Basi tusiwalaumu.
Hakuna haja kuwalaumu, ndio maana nikasema kama Idi Nado, kama Saduni wangekuwa na ubora zaidi, wangeamua ile mechi zaidi ya goli 1. Kutokana na Saduni sijajua kwa hata anacheza mchezo gani. Nado sijajua atakuwa anacheza. Na hao wanawazungumzia kutokana ni wachezaji ambao wanapeperusha bendera ya Tanzania. Ni wachezaji ambao kesho tutakwenda nao kwenye mashindano ya AFCON. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kama tusipowasema, wao wanaamini walichokifanya kwao ni nini ni sahihi. Lakini Saduni hakucheza vizuri, Nado hakucheza vizuri. Inawezekana pressure ya mechi imewaumiza. Lakini kwangu mimi wamecheza hovyo.
Lakini bado jana pia Saduni ameonekana uwanjani. Umeliona hilo?
Saduni yale ni makosa yake. Nenda kaangalia Taifa Stars inacheza na Kongo kule. Tunafungwa goli hili, anaenda kucheza rafu ya ajabu kabisa.
Moja. Kwa hiyo ile ni kawaida yake.
Kawaida yake
Yaani sio kwamba alaumiwe kwa nini alikuwa amecheza jana na leo.
ni mchezaji ambaye anacheza kwa utoto mwingi. Na ni mchezaji ambaye anatumia nguvu kuliko akili.
Saduni.
Nenda kaangalia ile rafu ya Kongo siku ile. Mwamuzi tu alimbakisha kutokana na Taifa Stars imetanguliwa goli 1. Lakini mwamuzi angekuwa na roho mbaya pia angempa red card.
Kwa hiyo ingekuwa historia yeye kupata red card toka muda tu.
Tangu muda. Kwa sababu yeye mtaji wake ni nguvu. Ni mchezaji mzuri, lakini mtaji wake ni nani? Huyu unamfananisha na ule mwingine wa watani yule wanamuita mkandaji, nani yule?
Kibu Dennis Prosper.
Anaweza akafanya kazi kubwa kweli, lakini akafika na goli akatoa nje.
Kibu Dennis. Lakini si mlikuwa mnamtaka dirisha kubwa.
Nani kakwambia?
Ah, wewe hapo.
Nani kakwambia?
Mlikuwa mnamtaka yule.
Achana na hayo mambo nani Chagamba.
Baada ya kupoteza pointi 2, pointi 3 dhidi ya Azam, ni kama kuna matumaini mengine sasa watu wameanza kusema kwamba Yanga anafungika, Yanga anafungika. Kumbe wepesi tu. Nimeona hizo captions zinaandikwa. Wewe unakubaliana na watu kwamba kumbe ni vyepesi tu kumfunga Yanga?
Kwani kuna timu duniani isofungika?
Hakuna.
Kuna timu duniani isofungika?
Haipo.
Kwa wako sawa hawako sawa?
Mimi nakuuliza wewe sasa, kwa ulivyokiona kiwango cha Yanga na kiwango cha wapinzani wake, unaona ni rahisi kama juzi?
Mimi nilikupa mechi mbili kwa sababu hizo mechi mbili nilikuwa natambua ubora wao. Moja Singida Black Stars, pili Azam. Nilikuwa natambua ubora wao. Uko mbele, labda pressure ya matokeo ya tugharimu tu. Lakini hakuna timu ambayo itakuja itatusumbua mbele ya safari.
Hakuna.
Hakuna, sioni timu hiyo. Hawa kina Tabora, sijui kina nani, kina nani, wote.
Mnasaga.
Wote.
Hao ndo nasikia mna mpango wa watu, kuna watu watakaolipia kipigo cha juzi. Nasikia mmeamua kwamba lazima walipie. Wa kwanza Tabora.
Tabora wanakuja Alhamisi.
Yuko kwenye list.
Muhimu, unajua kuna watu tu wanazungumza. Lakini pia tunahitajika kumheshimu Tabora FC. Moja na wachezaji walikuwa machuadi kabisa, wapo kina Yakubu, wapo kina Makambo, wachezaji ambao wanaweza wakaiamua mechi wakati wowote.
Mechi.
Kwa hiyo tusiende kwa kujiamini kama tulivyokwenda kwa Azam. Tusikwende kwa kujiamini kama tulivyojiamini kwa nani? Kwa Simba Sport Club. Twende kwa kuweka mkakati maalum wa kumfunga Tabora FC. La sivyo, Tabora akipata sare kwetu atatutoa kwenye reli ya ubingwa.
Akipata sare
Akipata tu sare atatutoa kwenye reli ya nini?
ya ubingwa
Kwa hiyo naamini technical staff, naamini management, naamini wachezaji wa Yanga wamekwenda kwenye vyumba vya kubadilisha nini?
nguo.
Watakwenda Avic Town kwenda kujiuliza zaidi ya mchezo nani? Wa Azam FC. Kwa ajili ya kujiandaa michezo, Yanga inahitajika kucheza michezo mitano mfululizo ili kuwa sawa, kurudisha mindset yao ya mchezo
Ukimaanisha kushinda, si ndio?
mfululizo. Hakuna kitu kibaya ambacho Yanga itakipata kama kitoa sare mchezo ujao. Unanielewa?
Na kama nakupata hivi afu kama yani mfululizo mechi 5 win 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 win.
Win win. Kwani haiwezekani?
Inawezekana, imewezekana mechi 8.
Yanga kashinda mechi ngapi? Mechi 8. Kwa nini ashinda mechi 5? Akishinda mechi 5 ina maana atajirudisha kwenye hali ya overconfidence. Anaamini yoyote anayekuja atafanyaje?
Anapigwa.
Lakini akipata sare, kesho na kesho usikie anaenda kucheza na nani mwingine mkoani huko Mashujaa. Wewe una balala Mashujaa.
Mashujaa nimewaona
Hawataki kufunga, wanachotaka wasifungwe.
watu dakika ya 97 hiyo.
Achana nayo mambo. Nitakupa iko kisa kidogo.
97. Nipe kwanza, sogea hapa Dosa tuzungumze, nipe hicho kisa.
Kuna mtu aliwahi kumwambia Omari Mdoe, refari wa mchezo Simba na Mashujaa, ni refa anatokea Tanga
Ndio. Nyumbani kwenu.
kwetu huko.
Ndio.
Katumiwa tiketi na watani, njoo Dar es Salaam.
Ah.
Wewe hayo mambo ya juu hii
Wewe. Au mimi siyafahamu. Kumbe watu wakamwambia njoo mjini kwanza.
hawezi kuyajua. Njoo Dar es Salaam.
Ehe.
Kalala hapa Golden Tulip hapa.
We.
Hoteli ambayo anaweza kalala Obama, kalala Mama Samia, kalala Kassim Majaliwa mheshimiwa.
Watani wako wakasema lala hapa.
Lala hapa.
Ndio.
Kesho asubuhi akamchukua na ndege mpaka Kigoma. Wewe ulitarajia nini?
Kwa hiyo yani unamaanisha kwamba kumbe zile mnazosema kwamba kuna watu wanatembea na refari wao zipo eh?
Wewe ulitarajia nini? Chagamba, niliwahi kukuambia 30% marefa wetu wanazifavor Simba na Yanga. Asilimia?
30.
Wewe angalia tu, Yanga akifungwa, Simba akafungwa. Shutuma anapewa nani?
Refa kwanza.
Unasikia juzi amefungwa na ni Singida. Unasikia watu wakimlaumu refa.
Hapana.
Kuna watu wanasema miongoni mwa refa bora ni yule aliyechezesha mechi ya Singida na Yanga.
Lakini mwingine anasema Arajiga. Arajiga.
Arajiga nani, bodi ya ligi imemdhibitisha kwamba yeye ni nani refa bora, na hilo halina ubishi. Arajiga atakwenda kuchezesha mashindano ya Chani finali
Hiyo ni finali tunazungumzia.
ya Chani hiyo.
Ndio.
Hiyo nakupa kodi. Arajiga atakwenda kushiriki kwenye mashindano ya Chani.
Ya chana.
Kafu wanamwamini Arajiga. Sio TFF tuna bodi ya ligi. Kafu wenyewe wanamwamini refa bora kutoka Tanzania. Sisi tunadhibitisha kwamba Ahmed Arajiga ni refa Una mashaka na hilo?
Bora. Na mimi sina mashaka, sina mashaka. Hata yule aliyechezesha mechi ya sina mashaka.
Mechi nani?
Mimi sina hata mashaka.
Mechi ipi?
Ile ile ilikuwa nasema ile. Usafiri si kitu cha kawaida tu.
Wewe jiulize. Omari Mdoe amepata ushujaa gani kwenda kumtia mchezaji wa Mashujaa roba?
Akamtia roba.
Tafsiri ya roba ni kuua.
We.
Ila dosa. Kwamba tafasiri ya Roma nini?
Ni kuua. Lakini mpaka leo bodi ya ligi kimya, mpaka leo TFF kimya, mpaka leo wasikia watu wote wakimzungumzia Omari Mdoe. Sijui unanielewa Chagamba?
Nakuelewa. Nakuelewa.
Unanielewa vizuri?
Lakini kuna kamati ya masaa 72 haijatoa majibu.
Mechi imechezwa lini?
Muda tu.
Lini?
Juzi.
Masaa 72 baada ya siku ngapi?
Siku tatu.
Ramadhani Kayoko masaa 72 siku ngapi?
Siku tatu.
Mpaka leo na siku ya ngapi?
Ana mwezi.
Wewe kuna siku vitu tukikwambia unatakiwa uamini.
Sawa, lakini unakumbuka kwamba hata nyie wenyewe mmekuja kupigwa faini juzi, afu nyie bwana nyie. Hivi nyie kwani mageti huwa hamyaoni? Eti mnachelewa.
Zile ni mind game. Unajua kuna watu wanaamini ule ni uchawi.
Mind game ni mind game ni
Lakini zile ni mind game. Na yale mambo always tunamfanyia mtani. Tukimfanyia vile tu anatoka kwenye mechi. Kuna mechi moja nani Chagamba, haki ya Mungu nakwambia, Yanga aligoma kuingia kwenye vyumba vya kubadilisha nguo. Akasema, akathibitisha kwamba Simba wameweka nini? Madawa.
Amekadawa.
Na sisi hatuingii. Waliingia hawakuingia?
Hakuingia.
Walipigwa fine.
Alipiga faini yeye.
Sasa jiulize kwa nini hawakuingia? Baada ya mechi ilikuwaje?
Mtu alipigwa.
Ile ni mind game. Kwa hiyo Simba wanaamini jamaa kashafanyaje? Kashtuka uchawi wetu. Simba wanaamini ujamaa na uchawi kuliko sisi.
Ila milioni 12 nyingi bwana.
Sana.
Na ndio mmepigwa hizo faini.
Hayo mambo achana nayo.
Mmepiga faini hizo.
Achana nayo mambo.
Turudi kule kwenye tulikokuwa tunazungumza sasa. Ulikuwa unamzungumzia refari wa juzi.
Ahmed Arajiga.
Mwisho wa siku kuna watu wanalalamika ya kwamba ile penalty walioipata Azam aliimeza, lakini ilikuwa halali.
Sijui kwa nini aliiacha.
Ilikuwa halali eh?
Mimi naamini kwa sababu ilikuwa ni mapema mno. Mimi naamini mapema mno, akaona hapa nikiweka inaharibu mechi.
Mchezo bado dakika za mwanzo.
Na ndio maana kwenye ile tukio la Ibrahim Bacca, Arajiga hakutaka kujiuliza swali lolote. Yaani alichoingia tu akatoa red, chukua hiyo.
Akaenda straight. Wa? Wewe nenda kaoge mapema.
Nenda. Lakini lile tukio mwamuzi mwingine anakuwekea. Mimi mwenyewe ile ningeweka.
Mapema tu.
Mapema mno. Shida Arajiga naye pia anatembea na kivuli cha Yanga na Simba.
Ukimaanisha kwamba
Anaamini zile pressure zile.
zile 30% zile
Anaamini baada ya hii mechi kuna kelele zitapigwa kwenye mitandao ya kijamii. Sio kwamba wasikilizi, sio kwamba hawaoni, bodi ya ligi sio kwamba hawaoni, TFF sio kwamba hawaoni, na hakuna mdau wa sport ambaye haangalii hizi kelele tunazozipiga mimi na wewe hapa.
wanasikiliza na wanaona. Watu wanaangalia.
Wanachuja. Je, kile ni cha ukweli? Je, hiki?
Au sio kweli?
Lakini lile tukio Arajiga pia alistahili kuiweka penalti.
Mapema tu.
Sipati picha ile tukio lingetokea kwa Yanga na Simba.
Huenda kuna watu wangeshuka kuingia uwanjani, uongo? Watu wanashuka uwanjani kwenda kumwe.
Wewe umesikia kuna refa championship kwa makofi huko.
Nimeisikia hiyo.
Umeifuatilia hiyo?
Sijaifuatilia ila nimeisikia. Taarifa ninayo. Sijajua kimetokea nini, lakini taarifa ninayo. Watu wakamweka.
Watu wanaumia.
Sawa, lakini watu wanasimamia pia sheria kwa sababu kuna baadhi ya watu pia wamelalamika kadi zilikuwa nyingi juzi, lakini si ilikuwa sahihi kulingana na matukio.
Wao wanalalamika ni watu gani?
Ukitukana
Sio kwamba mpaka umuonyeshe hivi. Ukinyoosha mguu hivi, hata kama hujampata refa analazimika kukupa wewe kadi, kukuonya.
hatarishi hiyo.
Na ndio maana unaona mechi ya Yanga na Singida Black Stars, yellow zilikuwa nyingi. Tena nakumbuka mpaka makocha walipewa yellow card.
Walipewa kadi
Nakumbuka mechi ya juzi Yanga na Azam yellow card zilikuwa tena.
nyingi.
Nimekosa kukumbusha tukio moja. Ile mechi ya nani ya juzi, naamini Khalid Aucho anaingia kumtia mtu makofi.
Kwa nini?
Wewe ile tukio Faisal akamzuia.
Akamzuia kwamba usiende huko.
Na yule alikuwa ni nani? Saduni.
Maana yake ni kwamba watu washamfuatilia kwamba huyu bwana ndo tabia zake.
Saduni ana michezo ya hovyo, michezo ya ajabu. Yaani kukupiga mikasi kaona yeye ni kawaida.
Ndo michezo yake.
Ndio michezo yake, lakini ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anahitaji mwalimu wa kumjenga kisaikolojia. Waambie wewe ni mchezaji mkubwa. Kuna nyakati muathirika wa HIV anapewa matumaini.
Hautakiwi kureact. Sawa, tunaelewa. Lakini unaelekea wapi yani? Ukisema anapewa matumaini
Yule atakiwa apate mwalimu wa kumpa matumaini. Wewe ni mchezaji mkubwa, kesho utacheza Ulaya, achana na haya mambo. Mtu kakupita mwache. Yaani bora umpige mtu konga hivi kuliko kumpiga mikasi ya nyuma. Na hizi ndio rafu za Saduni.
kwa nyuma yani.
Wewe unanielewa?
Nakuelewa. Nakuelewa.
Mimi na uchungu na yule Saduni kwa sababu anaikosti timu yake, kwa sababu anaikosti national team kwa mambo yake ya ajabu. Kwa hiyo akakae kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, achukue TV, arudie hizi mechi, aangalie rafu zake anazozicheza. La sivyo atakuja kumvunja mwenzake mguu.
Tukuja kumtoa mtu kwenye reli ya kwa mchezaji.
Amweke mtu miezi mingapi pale? Miezi 6.
6.
Na ukikaa miezi 6 ujue
Imepita.
Chagamba, Yanga kuna eneo moja tulitazami,
Lipi? Lipi?
eneo la fullback namba 2.
Yao yao huku pembeni huku.
Niliwahi
Ulinidokeza hukuniambia bwana, niambie sasa.
kukwambia Yanga eneo la namba 2 tuna changamoto. Na mimi naamini mwalimu ile analiona kuliko mimi. Kiongozi wetu Harris analiona kuliko, ataenda kulitibu. Atakwenda.
Kulitibu.
Juzi fullback namba 2 alikuwa anacheza nani? Dickson Job. Na for sure kabisa na kuhakikishia Job hapendezwi zaidi kucheza namba 2.
Alishazungumza kama sijakosea, kama kuna muda alizungumza hilo.
Hapendezwi zaidi kucheza namba kwa sababu Job hana uwezo wa kutoka mpira sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mbili.
Nadra sana. Aliwahi kufanya hivyo katika tukio ambalo namkumbuka Job. Aliwahi kufanya hivyo mechi ya mtani. Nakumbuka ilikuwa ni ngao ya jamii. Fiston Kalala Mayele anatia chuma hizi.
Mbili.
Job akaenda kutoa ile assist goli la pili. Alidribble mpira kutoka kwake kwenda mpaka akampa Mayele.
Jimbele kule.
Tena akapiga penetration pass. Lakini Job akicheza kule anacheza fullback zile za kizamani. Job uwezo wake mkubwa ni kukaba. Job ukimwambia huyu mtu asipite apiti. Tena wakati mwingine akizidiwa anakaa mbele na vile kadogo kidogo, ukimgusa huyu. Twende sokoni tukatafute fullback namba 2. Waje kumsaidia ya Ukwasi.
Kabla hatujaenda kwenye fullback namba 2. Eneo namba 9 linahitaji mtu.
Siamini hilo.
Wanasema ya kwamba akupitia msemaji wenu kuna mtu anakuja. Mimi nakuuliza wewe Dosa, kama kweli huyu mtu anakuja, pale mbele wachezaji wote mlikopo nao ni wa kigeni. Atoke nani aingie nani?
Atatoka Kennedy Musonda, achana, maliza tu hapo hapo. Kennedy Musonda atangoka.
Ambaye alikosokosa huko kulikotoka.
Chagamba, tuna shida na eneo la namba 2.
Naam.
Sisi kama Yanga tuna shida na midfield. Tuna shida na wing.
Midfield eneo la kushambulia au la ulinzi?
Hapa katikati ya uwanja.
Namba 6.
Achana namba 10. Namba 10 imeshiba kwetu.
Imeshiba. Imeshiba.
Hakuna timu yoyote hapa Tanzania inayoshinda namba 10 kwa Yanga. Namba 10 unaweza ukamwambia wewe Chama kacheze namba 10 akakupa kile kile kitu. Azizi akakupa kile kitu. Pacome akakupa kile kitu. Hata ukimchukua Shua Boy nenda kacheze namba 10 anacheza. Na anakulipa. Kwa hiyo ile pale mimi sina mashaka nalo. Tutafute kiungo mkabaji.
Namba 6.
Tutafute na winga namba 11 ambaye anaweza akacheza namba 7, anaweza akacheza, ambaye anaweza akaingia mpaka kati kwa namba 10.
Namba 11. Lakini tukirudi nyuma hapa kuna Azizi pale kati pale. Kuna Duke Abuya pale.
Azizi ni mzuri zaidi kucheza eneo la namba 10. Chagamba leo chukua.
Na Maisha Andambwile.
Azizi Andabwile kucheza namba ngapi?
Namba 6 huko.
Bado. Binafsi mimi sioni hilo.
Duke Abuya
Bado.
bado naye.
Duke Abuya zaidi namba 8 anakuwa mtamu zaidi. Namba 6 sio mchezo.
Kumpata namba 6 wa dunia hii ya sasa hivi.
Sio mchezo. Simba tangu waondokane na Mafisango mpaka leo ndo amekuja pata mtu ambaye kidogo anawapush kwenye eneo lile. Kina Debora hao. Pale kidogo alikuja Fraga, naye alikuwa triple shamba triple, wengine wote kina Kanuti walifeli, kina nani wengine hao
Gereji. Alikuja siyo huyu nani huyu Tadeo Lwanga.
kafeli, akaja huyu Nasoro Kapama kafeli, Ndemla kafeli.
Kina Ndemla. Ndio.
Sasa hivi kidogo Simba ana utulivu eneo la katikati. Debora ameweka hali ya, lakini bahati mbaya ukimzungumzia huyu unaonekana wewe ni,
Ya utulivu basi. Wewe utaonekana una mapenzi na mchezaji.
lakini sisi lazima tutafute mtu anatokea pembeni, mtu ambaye anaweza kiungo, unamaanisha anaweza akapiga pasi zenye kuvunja mistari. Kama uliangalia mpira kiuakinifu zaidi, ile pasi aliyoipiga Mutasigwa, nafikiri ni Adolf huyo, ile pasi aliipiga ilipigwa kwenye El Clasico, goli la kwanza anafunga Lewandowski.
Geuka hivi uangalie watu ndio waambie kwamba ilifunga ilipigwa kwenye El Clasico kweli.
Ile pasi aliyopiga Adolf Mtasigwa ilipigwa na dogo mmoja na miaka 17, sidhani na kama sikosei, anaitwa Pedri, yuko pale, alipiga ile pasi ikavunja minyororo yote ya kina Rudiger, ikampita Toni Kroos, nani huyu dogo mmoja Tchouameni kwa Mfaransa hivi, ikampita na ule Eder Militao, ikaja ikamkuta
Barcelona. Lewandowski. Ikaishia ndani. Goli likahesabiwa. Watu wakawa nyuma, watu wakaongoza mchezo.
pale pale, Madrid akapotea. Ndio maana nikakwambia Yanga ile kadi nyekundu juzi haikuathiri hata hiki.
Hata kitu kimoja.
Nenda kaangalie nani amemiliki mpira zaidi.
Yanga.
Nenda kaangalie nani amepiga kona nyingi zaidi.
Yanga.
Nenda kaangalie nani amepiga nani offside zaidi.
Yanga.
Nenda kaangalie nani amepiga off target zaidi. Sababu kama sikosei Yanga amepiga on target moja, kama sikosei.
Ile ya Kibabage. Au kuna nyingine ya nyongeza?
Sidhani. Sijui unanielewa? Mimi kwangu mimi ile kadi haikunichanganya hata kidogo. Sijui unanielewa Chagamba? Tutafute kiungo mkabaji. Tutafute fullback namba 2 wakuja kumsaidia Yao Kouassi, hususan hiki kipindi ambacho kuna nini? Ayeye na majeraha. Tunakwenda kwenye mashindano ya kimataifa, nadhani ni mwezi huu. Ni
Tarehe 25 kama 26.
mechi ambazo unatakiwa ufaulu mchezo wa kwanza tunaoanza.
Kutengeneza shape ya grupu lako.
Tengeneza shape. Ukikosea hapa tunaosubiri itakuwa ni kuombea na Mungu.
Kwamba wakituki.
Waki tuki. Mungu aje, sababu fulani ngumu.
Hesabu fulani ngumu.
Lakini lazima tutafute fullback namba 2 wa kuja kumsaidia nani? Yao Kouassi. Fullback bora kabisa yule jamaa.
Lakini Dosa, dirisha dogo ni rahisi kumpata mchezaji ambaye ni bora kiasi cha Yao Kouassi.
Mimi sio scout mzuri. Lakini naamini hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Wanasema ya kwamba kila mchezaji anakuwa yuko kwenye malengo na timu yake. Yaani kila mchezaji ambaye ni bora ama tegemezi anakuwa kwenye malengo ya timu yake kwa sababu bado msimu unaendelea.
Inawezekana. Inawezekana.
Kwa hiyo huenda ili jambo kama sio dirisha dogo basi dirisha kubwa liangaliwe.
Yep. Si ndio vipindi vya usajili hivyo?
Ndio.
Tukikosa dirisha dogo, tutafute dirisha kubwa ambao tutajiandaa kwa msimu.
Ujao.
Lakini ili tumarishe msimu huu tuchukue ubingwa zaidi, tutafute fullback namba 2 pia kuja kutusaidia. Timu yetu inapata tabu sana kikosekana Yao Kouassi. Juzi mwalimu alifaulu kumchezesha Dennis Nkane. Dennis Nkane ana vijielementi fulani hivi vya kucheza hata fullback namba 2. Kutokana hata biashara pia alikuwa anafanya hivyo. Profesa Nabi pia alijaribu na alimshawishi sana kucheza namba ngapi?
Namba 2.
Na alikuwa anafaulu. Na ndio maana juzi kwake ikiwa na ugumu. Anadribble kutoka kwake anakwenda, lakini bado anashindwa kuingia kwenye eneo la nani? La mpinzani, na mainisha kwenye 18. Yao Kouassi ana usubutu huo, ana uwezo huo. Yao Kouassi sidhani kama hapa Tanzania kuna beki anomfikia.
Hiyo huo mjadala siku nyingine nitakuja na mtu mwingine anayemkubali mchezaji mwingine kutoka upande mwingine ili mbishane vizuri.
Sasa tukiwa tunabishana hatufiki.
Mnapeana fact sasa.
Lazima tuelezane kilichokuwa ukweli. Mimi nimeona kwa jicho langu Yanga tunahitaji fullback namba 2. Sitaki kuuliza sana Shomari Kibwana yuko wapi. Tuache hapo hapo. Tutafute winga 11 ambaye anaweza kucheza namba 7 na namba 11. Ambaye pia atakuwa na uwezo wa kuingia kama namba 10. Football ya leo, hawa mawinga, ma fullback wanapokuja mbele, hawa namba 7 na namba 11 wanatakiwa wawe viungo. Wale viungo namba 8 na namba 10 watakuwa waingie ndani ya 18. Tunaongeza namba kwenye mpinzani wetu. Unanielewa?
Muda wa kushambulia huo.
Wewe unanielewa? Wewe unawezekana wewe mpira hujui.
Vizuri tu. Angerukana nani?
Shida ya Simba, viongozi wao wanachukua mihemko ya mashabiki. Hiyo ndio changamoto yao. Simba baada ya mechi ya Yanga walipiga kelele sana na mwalimu wao vile vile akapita.
Kwamba hapa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu.
Tunahitaji mabadiliko, sijui wachezaji, sijui ni. Na kweli mwalimu wao akapeleka proposal. Proposal kwa mezani. Huenda dirisha dogo Simba kaongeza wachezaji. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo sisi tunaamini tumefungwa ndani ya dakika 90. Sisi tunaamini wachezaji wetu wamepambania logo ya club. Kutokana kisa kimoja nikupe kidogo. El Clasico ya kwanza Jose Mourinho anakuja kukutana na mwanaume kule anaitwa Pep Guardiola wa moto. Ndani ya dakika 20 Sergio Ramos kama kawaida yake akachukua umeme.
Kiumbe wa kawaida kabisa. Matukio yake
Half time kachukua chuma hizi.
3,
Full time kachukua chuma hizi.
5
Anaambiwa welcome Mourinho. Wewe si special unajiita, karibu La Liga. Kwa hiyo juzi wachezaji wa Yanga wamepewa red card, lakini hakuna tofauti yoyote ambayo inaonyesha kwamba Yanga wana nini? Wana red card. Kwa hiyo mimi sina doubt kabisa na wachezaji wangu siku ile. Wamepambana kwa kadri na nimemheshimu sana mwalimu kwa mabadiliko aliyofanya.
ya uwezo wao
Niliwahi kukwambia Chama na Azizi ni ngumu kucheza pamoja.
kucheza pamoja.
Niliwahi kukwambia hilo na hilo liweke kwenye akili.
Sio mara moja.
Na leo nakwambia tena, Chama na Azizi ni ngumu kucheza, na ndio maana mwalimu alivyoona red card, nani akaingia kwenye mbuzi wa kafara?
Pamoja.
Clatous Chota Chama njoo.
Njoo kwanza. Tuone kwanza.
Duke Abu anaenda kacheze namba fullback namba 2. Max cheza kama kawaida yako. Hatukuonyesha tofauti. Tulicheza dakika 90, tulicheza vizuri, tuliposesi vizuri, mwisho wa siku matokeo kwa bahati yetu tukapoteza mchezo.
Tumalize, unawaambia nini wana Yanga wanakuangalia?
Wana Yanga tusio kama wana Simba. Wana Yanga tusio kama wana Simba.
Wana Simba kivipi?
Wakifungwa kelele ni nyingi. Wana Simba wakifungwa wanaenda mbali mpaka wanamtoa mchezaji wao kafara.
Sababu kibao. Wanamuita mara tatu.
Wanamuita mara tatu, Kamara, Kamara, Kamara. Hiyo ni ishara gani ya kumbagua mchezaji? Wana Simba wao waliwahi kufungwa na Yanga, wakamwambia haiwezekani tukicheza na Yanga Clatous Chama anacheza chini ya kiwango namna. Unakumbuka ile kauli
Naikumbuka. Na kila mchezo wa dabi huwa perform dhidi ya Yanga.
dhidi ya Yanga? Wana Simba walikula gongo tano, wakasema hivi kuna wachezaji ni maduka.
Wamekula pesa. Na wengine mko nao pale nyinyi.
Sijui unanielewa? Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Mimi niwaombe sana wana Yanga, tushikamane. Tunapokuwa na sehemu ya kuongezea ili watu wapate faida, tuseme. Tusiwe tunatembea wimbo mmoja, sijui tumedhulumiwa tu, hiyo hatutusaidia kitu. Pira dakika 90 zimekwisha zidi ya Azam. Tunaangalia mbele, tutamfungaje Tabora? Tunaangalia mbele, tutamfungaje atakayekuja?
Mbele.
Lakini tukiingia kwenye maneno maneno, wewe sijui mchawa, wewe sijui nini wanasema. Wanasema nini hawa huku na huku wanasemaje?
Duka.
Duka pia anasema hivi. Huku hatutojenga. Tujenge timu yetu kwa kuhakikisha sote tunatembea. Tuwapongeze wachezaji wetu wamepambana dakika 90, wameruhusu goli moja. Tuwapongeze mtani, ukimpongeza bwana Azam hongera kwa kushinda. Sema mtani si mtu ambaye unakutana naye.
Kwani Azam mtani wako? Ah, okay, sawa.
Huyo ndo mpinzani, au unasema mpinzani. Mpinzani ni adui.
Ndio mpinzani wako dakika 90 yule.
Yaani ukisikia mpinzani ni adui.
Sawa, malizia. Nataka pia uwape na saa wana Simba nao pia wanakuangalia hapo. Nao pia wanakuangalia wapo.
Hao wana Simba niwaambie, wamefurahi sana. Tunajua wana Simba wamefurahishwa sana na sisi kupoteza mchezo sana, zaidi ya Azam.
Ndio. Kuliko hata Azam mwenyewe.
Kuliko hata Azam.
Ndio.
Nimewaona wajinga wana Simba eti wanakwenda mpaka ile nyimbo hii Yanga mnaifunga wameifanyia remix. Mimi nimekutana na mtu jana mtani wangu Simba.
Imefanywa remix.
Kaka, habari ya saizi? Maana nisingemsalimia mimi angeona kama mimi najificha. Bwana, hongereni kwa kutolewa usichana wenu. Ah, sasa namuuliza anakujaje?
Ndio mtani huyo. Ndio mtani wako ulikubali.
Anakujaje? Kwani unashindwa kuniambia mimi pole? Oh, kiko wapi? Umetubania sisi umeenda kumpa nani?
Mtoto 2000.
Mtoto 2000. Kuna watu wanakera.
Kama mtoto 2000 uliyezaliwa naye mwaka mmoja baada umemkatia
Eti mwenzako mimi wa 60 umeninyima. Umeenda kumpa mtoto?
2000.
Utani unauma. Utani?
Unauma.
Wana Simba wabadilike. Wana Simba kupamba sio kujenga timu.
Wabadilike. Ngoja Dosa, hebu sogea hapa kwanza kuangalie. Unasema kwamba kupamba
Sio kujenga timu. Wana Simba wengi wanapamba timu yao. Wao wanaamini ndio kujenga. Palipokuwa na changamoto semeni. Hawa viongozi wanaomiliki hizi tumewapa dhamana wao kutusimamia sisi. Kama kuna sehemu wamesahau, sisi tunawakumbusha. Si unanielewa? Lakini wao wanaamini Simba, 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 ila isaidii kitu. Kuna usajili nyinyi hamuelewelewi, zungumzeni. Kuna mambo hamuelewelewi, zungumzeni. Mmeona baada ya kuletewa jezi mmeletewa sanda, zungumzeni. Unanielewa?
wanakusikiza na wamezivaa.
Ndio sanda za.
Wamezivaa.
Leo ndo wamevaa jezi za Simba nyingi ile mbaya.
Kama vile walishinda wao.
Hivi wangetufunga wao ingekuwaje? Ha?
Kama kuna shule imefunguliwa mpya hivi. Jezi zao ya kijani, njano, yani blue pamoja na nyeupe na nyekundu.
Mungu, Mungu, Mungu mkubwa sana. Leo tungefungwa na Simba tungekuja mjini?
Mkafanya nini? Wewe ungepumzika nyumbani ujifungie.
Ah, mimi ningelala.
Ungelala eh? Fujo zilikuwa nyingi.
Mimi ningelala. Simba wana shombo.
Dosa.
Wakae wana Simba.
Ndio.
Wawakumbushe majukumu viongozi wao waliposahau. Kesho na kesho kutwa tunakwenda kwenye mashindano ya Afrika.
Kimataifa hiyo.
Sijui umeelewa? Simba juzi bahati nzuri tu walishinda. Lakini kwangu mimi walicheza hovyo dhidi ya Mashujaa. Lakini dakika 90 hazizungumzwi, zinazungumziwa zile dakika 96 ambazo nani?
Refari aliziongeza zile.
Ambazo Mukwala alifanyaje? Alifunga lile goli. Lakini overall ukiangalia performance ya Simba dhidi ya Mashujaa ilikuwa ni ovyo sana. Sijui kitaalamu zaidi. Wengine watasema kwa sababu Mashujaa amekaa nyuma. Lakini timu kama Simba sio kushindwa kufungua block ya Mashujaa.
Na hizo timu zinazokaa nyuma ndio tutakazokutana nazo kwa asilimia kubwa ligi kuu. Kila mdogo ataanza kuwaza kulinda
Wewe unaleta mchezaji unamlipa milioni 20, tafuta mchezaji ambaye ukimwangalia huyu anaweza kupasua ngome.
ukuta. Ndio.
Si unanielewa?
Huwezi ukacheza timu kama Mashujaa unashindwa kupasua ngome. Ndio maana mimi kwenye klabu yangu nazungumza sana, nataka fullback namba 2, natamani mtu akuja kumsaidia Kwasi, lakini natamani typical winger ambaye anaweza kucheza namba 11, ambaye anaweza kucheza, unanielewa?
Namba 7. Na wewe anaingia ndani kama teni hivi.
Kuna dogo mmoja yuko pale Real nani, yuko hapa Man City. Kidogo nafikiri kije cha Brazil. Kama akina miaka 15, 16, 17. Kaangalie skills zake. Nenda kaangalie, kuna winga mmoja yuko Al Ittihad, ile timu anacheza Karim Benzema, anaitwa Diaby. Kaangalie balaa lake. Winga kama wale. Tulimtamani sana Kinzumbi, lakini Kinzumbi tuwe wa kweli, umri umemtupa.
Umri ushaenda. Umri ushaenda kumbe.
Ukimchukua Kinzumbi ni project ya mwaka huu.
Mmoja tu.
Itakuwa tunajenga tunabomoa.
Mnabomoa.
Haikuwa hatuwezekani ikawa kila usajili tunasajili namba ile ile, haiwezekani.
Namba ile ile.
Lazima tulete mkakati wa mchezaji wa kukaa miaka 3 mpaka 5.
Dosa, tumalize bwana, wewe umalizagi tumalize. Watu kutoka kule uwaga wamalizi.
Kutoka wapi?
Kule Tanga.
Kwa tunarongwa au?
Hiyo umemalizia wewe sasa.
Tunarongwa?
Umemalizia wewe, huwa mmalizi.
Kina Bakari Shime.
Eh?
Kina Bakari Shime. Hivi kashishika nini kwenda kumchukua Saduni?
Hiyo si wewe ndugu yako muulize kwamba bwana uliona nini hapo? Uliona nini hapo? Bado ni mzee wa mikasi ya nyuma. Jana ile tumesoroneka lakini ila sio sana.
Ilikuwaje kwenda kumchukua Saduni? Kacheza dakika 90 dhidi ya Yanga. Wewe unaenda kumchukuaje kusaidia?
Tena ngumu zile. Hajamaliza hata masaa 24 umemwambia ingia tena uwanjani.
Hii inawezekana?
Kwani mmechukizwa?
Kama Watanzania ndani ya ardhi ya nyumbani tumeumia kwa yale matokeo.
Sawa, tumalize. Mimi nataka nije nikutafute baada ya mnyama atakapomenyana na KMC, lakini vile vile wewe utakapopigana na Tabora. Mimi nakuja siku inayofuata. Tuzungumze zote mbili kwa wakati mmoja.
Simba anacheza lini?
Kesho?
Kesho na KMC. Uwanja hapa.
Nyie kesho kutwa.
Simba ameshinda hiyo.
Sawa.
Simba ameshinda.
Sawa, mimi nitakuja.
Yanga ameshinda, Simba ameshinda.
Nikatafuta hela kuweka hapo mapema.
Tufuate huo mkeka. Yanga ameshinda, Simba.
Ameshinda.
Simba ana uchungu mno na KMC.
Kwa nini?
Simba ana uchungu na KMC.
Mno na KMC.
Nenda kaangalia rekodi za msimu uliopita. Nani kama
Kamsimamisha 2-2. Bwana we KMC.
timu wachezaji loko 90%, una wachezaji kutoka mataifa 9.
Tofauti.
Unakuja kuzuiliwa na mchezaji kutoka Morogoro, Tanga, wapi, Dar es Salaam.
Kwani maeneo anacheza? Maeneo sawa, lakini ndio kwamba eneo linacheza.
Hivi Brazil kuna ongopa kwa wachezaji? Ngoja, ukisikia mchezaji anatoka Brazil unapata tafsiri gani?
Huyo ball dancer huyo.
Sasa maeneo yanacheza.
Maeneo anacheza pia. Lakini inategemeana. Kigoma watu wakabaji huko, hatoi striker wanasema wenyewe.
Alafu Chagamba, ngoja tuzungumze tu kidogo tu. Hivyo wale mashujaa ni wenzetu wote.
Wale sio wenzetu wote. Wale sio wenzetu wote, kuna wengine walivuka. Kwa nini?
Mwenye wizara nani?
Ya mambo ya nje. Kwa nini wewe umeomba waza nini?
Babu, sisi wa Tanzania hatuna rangi kama zile, hilo la kwanza.
Ukimaanisha nini?
Sisi wa Tanzania hatuna maumbo futi 6. Yaani mchezaji ambaye
Sasa sogea hapa. Hapa tuongee na waziri atufahamishe.
atusaidie, sio tufahamishe. Atusaidie.
Vile vimo vile, rangi zile.
Vile rangi zile futi 6.
Tuamini kama mashujaa sio ndugu zetu wote.
Kaangalie wa kwetu. Balama Mapinduzi alikuwepo kule. Balama Mapinduzi wale wachezaji wote na waangalie hivi mpaka chuchumae.
Alikuwepo. Anawaangalia hivi.
Kuna jamaa mmoja anaangalia mpira anambia, hivi hawa mashujaa wa Tanzania kweli hawa?
Kama timu kama imekodiwa nje.
Timu ile imekodiwa.
Alafu ukiangalia mashujaa na zile nchi tatu karibu tu pale.
Baskeli usafiri.
Baskeli usafiri au mtumbwi kuvuka tu ziwa Tanganyika zile.
Baskeli usafiri. Au mtumbwi.
What?
Lazima watu wakaangalie hivi. Mashujaa. Wachezaji warefu.
Tumalize.
Wachezaji weusi namna ile.
Tumalize. Tumalize. Dosa tumalize.
Bodi ya ligi ituletee, tunaiomba. Tukisema ituletee kwa tunailazimisha. Tunaiomba na tunatamani ituletee ripoti ya Omari Mdoe. Kwa nini alimkaba Roba mchezaji wa Mashujaa? Na kwa nini mpaka leo wako kimya? Kama inaruhusiwa watuambie.
Nataka nenyewe mwanze kukabana.
Refari kumkaba Roba,
Mchezaji.
wewe ukuona ile tukio?
Mimi nimeona.
Mbona ukusema?
Mimi nimeuliza. Mimi siruhusiwi kusema, mimi nimeuliza.
Mimi na kusaidia kusema. Bodi ya ligi
Watuambie zile ile masumbwi
Inaruhusiwa refari kumtia roba?
mchezaji.
Sababu kuna siku refari atakuja kufunga goli kwa timu mpinzani. Huko ndo haki ya Mungu na Mtume ndo tunapoelekea.
Au sio?
Sikatia roba. Hivi yule refari wa mezani ana ruhusa ya kumpa kadi refari wakati?
Kadi zote anakopo nazo yule wa ndani.
Ndio maana unakuwa kiburi.
Anazo mwenyewe haziwezi katoka.
Kwa hiyo haiwezekani kujipa kadi wewe mwenyewe.
Ile tumalize bwana. Bwana, nimemaliza na Dosa.
Ndio maana
Nimekubaliana naye kwamba michezo itakaomalizika ya wakubwa tunataka tuone na muendelezo wa Azam pia.
hamna maajabu.
Hamna maajabu eh?
Maajabu, maajabu. Azam icheze vizuri sana. Bahati nzuri tumepata matokeo pointi 3 basi.
Na nyie kama mnapishana yani, wewe chukua mimi nichukue, wewe chukua wewe na Azam, yani nyie ndio mnaofungana wenyewe.
Chagamba. Sisi tukicheza na Azam, tena hii kuanzia leo kaa nalo. Tucheze na Azam. Kuna timu tunacheza nayo.
Simba.
Timu imecheza Kigoma. Imecheza Jumaa ngapi Kigoma kule?
Ilicheza Ijumaa.
Mechi yetu imechezwa lini?
Ijumaa mosi.
Saa 8. Saa 8:30 Simba kawasili airport.
Walikuwa wanawahi kwenye mazoezi yao, mazoezi yao, mazoezi yao.
Wanawahi nini mechi iliyochezwa Jumanne? Kwani kule wanashindwa kufanya mazoezi? Wale wamekuja kutengeneza mkakati wa sisi kufungwa.
Wamesema hakuna viwanja. Hii mmeanza sasa na nyie. Mmeanza na nyie Simba
Ndio maana sisi mimi natambua kabisa ukicheza na Azam, Yanga akicheza na Azam anacheza na timu zaidi ya,
moja. Anacheza na Simba na Azam.
na hiyo ndo mbaya. Tukicheza na Simba, Azam anakaa pembeni. Kutokana na Azam hana mikakati. Lakini Simba ana mikakati ya kwenda kumpa Azam. Anamsaidia. Sisi Simba tunamzidi mikakati yeye kama yeye. Lakini Simba anaamua kwenda kumsaidia, na ndio maana mechi inakuwa ngumu.
Azam.
Nenda kaangalia mechi zote. Nenda kaangalia ile ya 4-1, nenda kaangalia msimu uliopita walitufunga 2-1, nenda kaangalia tulicheza nao finali ya nani? Zanzibar hapa.
Wewe ile.
Dakika 90. Ngoma ngumu. Tunakuja kuamua kwa penalti.
Kwa penalti.
Tena yule bwana mdogo nilokutajia nani? Selemani Idi Nado anakosa penalti.
Sawa. Mimi ninashukuru sana.
Nitafute baada ya mechi.
Nitamtafuta baada ya mechi. Shukrani sana kwa kutufuatilia.